Kundi la Hezbollah limetumia makombora yake pamoja na ndege zisizokuwa na rubani kufanya mashambulizi katika maeneo ya Tel Aviv pamoja na Haifa, na wamezindua kombora jipya lenye usahihi mkubwa. Kundi la Hezbollah la Lebanon limefanya mashambulizi katika miji ya Tel Aviv na Haifa katika ardhi za Palestina ambazo zinakaliwa kwa mabavu na Israel kwa kutumia ndege zisizokuwa na rubani na makombora ya kamikaze. Aidha, Hezbollah imezindua kombora jipya lenye usahihi mkubwa ambalo litatumiwa katika mapambano yake yanayoendelea dhidi ya utawala wa Israel. Katika taarifa iliyotolewa siku ya Jumatano, Hezbollah imesema kuwa imetekeleza mashambulizi yaliyofanikiwa ya anga ya kulipiza kisasi dhidi ya kikosi cha ndege zisizokuwa na rubani katika uwanja wa ndege wa kivita wa Belo unaotumiwa na kikosi cha askari wa akiba wa kitengo cha 98 cha jeshi la Israel kusini mwa Tel Aviv. Hii ni mara ya kwanza kwa ngome hiyo ya kijeshi kulengwa. Ngome hiyo inadaiwa kwamba imeathiriwa kwa kiasi kikubwa kutokana na mashambulizi yaliyofanywa na kundi hilo la Hezbollah. Hezbollah imesema imefanya operesheni hiyo kama sehemu ya mfululizo wa operesheni zake zinazofahamika kama Khaibar, chini ya kauli mbiu inayosema "Tuko katika huduma yako ewe Nasrallah", wakimaanisha kwamba kiongozi mkuu wa zamani wa kundi hilo Bwana Hassan Nasrallah ambaye aliuawa wakati wa mashambulizi makali ya anga ya Israel dhidi ya Lebanon katika mji mkuu wa Beirut mwishoni mwa mwezi wa Septemba. Hezbollah imesisitiza kuwa operesheni hizo za kulipiza kisasi ni katika kuunga mkono watu wa Palestina katika ukanda wa Gaza na kuunga mkono mapambano yao ya kijasiri na ya heshima, na pia kwa ajili ya kuilinda Lebanon na watu wake. Hata hivyo, siku ya Jumanne kundi hilo lilirusha makombora hadi katika uwanja wa ndege wa Ben Gurion ambapo walisababisha hasara katika uwanja huo. Hata hivyo, ndege zilisitishwa kuruka katika eneo hilo, lakini pia anga lilifungwa kwa muda kutokana na mashambulizi yaliyokuwa yakifanywa na kundi hilo la Hezbollah. Hezbollah kadhalika imefanya mamia ya mashambulizi hayo tangu Oktoba mwaka uliopita, wakati utawala ulipoanzisha vita vya mauaji huko Gaza na kuzidisha uchokozi wake mbaya dhidi ya Lebanon. Mashambulizi hayo ya kikatili hadi sasa yamepelekea Wapalestina 43,391 kupoteza maisha yao, wengi wao wakiwa ni wanawake na watoto, huku upande wa Lebanon wakisababisha vifo vya takribani watu 3,050, huku wengine wakiyahama makazi yao wakielekea nchini Syria kutafuta hifadhi. Hata hivyo, kundi hilo limesema kwamba litaendeleza kurusha makombora katika kila upande wa taifa hilo la Israel. La lengo lao ni kuhakikisha kwamba wanalenga ngome za kijeshi na hata zile za kijasusi. Mpango huu ambao umezinduliwa wakati wa uhai wa Hassan Nasrallah umeeleza kwamba utakuwa ni endelevu hadi pale Israel itakapoondoa wanajeshi wake katika eneo la Gaza, lakini pia kuwapa unafuu watu wa Gaza kuishi kwa amani kama wanavyoishi raia wengine ulimwenguni. Hata hivyo, kwa upande wa Israel imeshaeleza wazi kusema kwamba itahakikisha kundi hilo linapotea kabisa ulimwenguni na kwamba halitaonekana tena katika ramani ya dunia, na hii ikimaanisha kwamba itazindua mpango wa kuhakikisha kila walipo Hezbollah lazima wateketezwe. Mtazamaji wa The World News, nawe pia una nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii. Naitwa Damu Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, utayafahamu haya kupitia The World News.